Kwamba shughuli inaendelea na shughuli imekwisha anza hapa. Kinachoonekana ni kwamba sasa makarani wapo wamekwisha anza kazi yao wakichukua data mbalimbali kutoka kwa wale wasafiri ambao wanasafiri kuelekea katika mikoa mbalimbali. Hii ndio shughuli ambayo ilikuwa inahitajika ifanyike na ndicho ambacho kinachofanyika. Watanzania wamekaa wametulia kimya kabisa wakiwa wanasubiri kuhesabiwa, na hili ndio lengo la serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano, katika kuweza kuhakikisha basi kila Mtanzania anahesabiwa na serikali ikawa na data nzuri kabisa za kuweza kujua mashule zinahitajika shule ngapi, zinahitajika zahanati ngapi za kujengwa, hospitali, barabara na kila aina ya chanzo ambacho kinaweza kikamletea manufaa mazuri Mtanzania ambaye anakuwepo na katika kuweza kujua na kuweza kuyafahamu mengi zaidi katika maendeleo ya nchi yetu. Wako wametulia kama unavyoona, mtazamaji wa TBC, wakiwa wametulia kabisa. Ulinzi umeimarishwa mkubwa kabisa katika stendi hii ya Magufuli, na wakina mama vile vile wapo wametulia, na hali kadhalika na wakina baba nao vile vile wapo wakisubiri ili kuweza kuhesabiwa na kuweza kupata zile data kamili. Bwana anko, mambo vipi? Bwana safi, shughuli?
Safi tu.
Bwana wewe msafiri eh?
Ndiyo.
Unaelekea mkoa gani?
Kwa mkoa wa Tabora.
Tabora. Asubuhi mapema kabisa.
Ndiyo.
Ushahesabiwa?
Bado.
Kwa hiyo unasubiri kuhesabiwa.
Ndiyo.
Unaonaje zoezi hili na jinsi ambavyo makarani na taratibu zilivyo katika stendi hii, unafurahia mambo mazuri kabisa namna hii?
Nimefurahia, mambo yapo vizuri, naona wanaendesha kwa utaratibu mzuri.
Okay, na unasubiri bila tatizo la aina yote, na ukifika Tabora tu unaambia jamani, ndugu zangu, au unawapigia simu bwana, huku mambo safi na wala hakuna bughudha aina yote kama wanavyoona live hapa.
Ndiyo.
Basi sisi tukutakie safari njema na Mwenyezi Mungu akutangulie katika safari yako. Ni mmoja wa abiria au mtazamaji wa TBC ambaye anaelekea mkoani Tabora akiwa anasubiri naye aweze kuhesabiwa. Tunaye mzee naye hapa ametulia kimya kabisa. Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari yako bwana?
Salama tu, habari za safari?
Za safari nzuri.
Unaelekea wapi?
Naelekea Singida Itigi pale.
Singida kule, da baridi kule, alizeti kule nzuri kabisa zipo kule zinashamiri.
Ndiyo.
Uko tayari kuhesabiwa?
Niko tayari kabisa ili tuwe vizuri na taifa letu.
Bana, unasikia mzee anakwambia kabisa watu wawe vizuri na taifa lao na waweze kuweza kuyapata mengi zaidi katika yale yote.